Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
What up 255 Tanzania, this is Planta Media. Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Planta Media. Ikumbukwe kwamba mwaka 2018 kuelekea mwaka 2019 Diamond Platnumz aliweza kutangaza ndoa na alisema kuwa siku ya Valentine ambao ni mwezi wa 4 ndipo ambapo ataweza kumuoa mtu ambaye yeye akumtaja. Sasa mahusiano ambayo amekuwa nayo yeye na mwanadada Tanasha Donna kutokea kule nchini Kenya ambaye ni mtangazaji yamekuwa hot sana, na tunaweza tukasema kwamba ni best couple ambayo imekuwa mwaka 2018 2019. Sasa kumekuwa kuna vitu ambavyo vikiendelea katika mitandao ya kijamii hususan kwa wanamuziki na waigizaji wa Bongo Movie ambao ni wakongwe, ambapo tuliona Bi Hindu aliweza kutoa neno design kama alikuwa anamfunda Diamond Platnumz, lakini kuna wengine wameendelea kudai kuwa mwanadada Tanasha Donna design kama hana maadili ya Kitanzania, na hii inatokana tu na vile ambavyo anakuwa anavaa yale mavazi yake yamekuwa akiwashtua sana Watanzania wengi, na wengine pia wamekuwa wakisema kuwa yani design kama wanatoa ushauri kwamba ni bora angemuoa Zari the Boss Lady kwa sababu kidogo angalau ana maadili ya Kitanzania. Lakini Diamond Platnumz ameweza kuwajibu na kusema kuwa yeye anachojali ni furaha yake, kwa sababu ana furaha sana kuwa na Tanasha Donna, na pia kingine amesema kwamba anampenda sana. Na kitu kingine ambacho Diamond aliweza kuulizwa, aliulizwa kuhusiana na Tanasha Donna. Tunajua kabisa Tanasha Donna ni mtangazaji. Sasa aliulizwa kwamba vipi Tanasha Donna anaweza akafanya kazi Wasafi TV. Diamond alisema kuwa nafasi yake pale Wasafi TV ipo na anaweza akafanya kazi na kipindi kipo kabisa. Mwanadada Tanasha Donna anaweza akadondoka pale Wasafi TV afu atakuwa ametisha kinoma noma. Lakini upande wa pili ni kule kwa Zari the Boss Lady ambaye tunajua ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, na tunajua kabisa walipata watoto na walikuwa na mahusiano kipindi kirefu sana. Sasa Zari the Boss Lady tumeweza kupokea taarifa ambayo sio poa kabisa, na inaonyesha kabisa mwanadada huyo ana stress na anatumia pombe kupita kiasi, na hivyo inaweza ikawa sio poa kabisa kwa afya yake. Sasa hii inatokana tu na mahusiano ambayo yamekuwa serious sana kwa Diamond, au ni vipi? Dondosha comment yako hapo chini, alafu tuambie wewe una maoni gani kuhusiana na hivi vitu ambavyo hivi vinaendelea kutrend mitandao.